Bwana Yesu asifiwe. I'm so excited today to have you in this time that we are going to share with the word of God. Na najua siku ya leo utafurahi na kuenjoy zaidi, na nikiwa katika mfululizo na mwendelezo wa lile somo ambalo naendelea nalo na vipengele vile 15. Leo tutakuwa na vipengele vingine vilivyosalia na nitaenda kwa haraka kidogo ili kukomboa wakati. Na siku ya leo nataka nizungumze vipengele hivyo saba, vipengele saba vilivyobakia kwa pamoja kwa haraka, na nadhani utabarikiwa. Lakini kabla hatujaendelea, nataka usikilize wimbo huu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Bedae, ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na wimbo huu unaitwa Kiala Nunu, maana yake Mungu ni mwema. Umeimbwa kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kinyakyusa. Barikiwa, uwe na wakati mzuri. Amen.
Haye. Hosana, hosana, hosana. Huyu Yesu yu mwema, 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 yu mwema. Anagusa gusa na moyo, anaponya nayo roho. Huyu Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Tanzania yu mwema, Kenya yu mwema, Uganda yu mwema, Rwanda yu mwema, Burundi yu mwema, Sudani yu mwema, Kongo yu mwema, Afrika yu mwema. Huyu Yesu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Aha. Yeah. Aha. Ale yu mwema, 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 yu mwema. Anagusa gusa na moyo. Muliko kuku bakukaja mwe. Mwe kyala nunu fijo mwe. Kyala nunu mwe. Ojo kyala nunu mwe. Kyala nunu mwe. Kyala nunu mwe. We kyala nunu mwe. Kyala nunu mwe. Wela fyosa nunu fijo. Wako mwanya nunu mwe. Mala fyale nunu mwe. Kumenye nunu fijo. Kyala nunu mwe. Kyala nunu mwe. We kyala nunu mwe. Kyala nunu mwe. Usere jogwe tata kwako mwanya. Usere jogwe mwana fyale. Oli nunu fijo. We oli nunu fijo tata kwako mwanya. Hai. We. We. Ojo. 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 We. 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 Nunu marafyale. Manunu fijo. Huyu Mungu ni mwema kwetu jamani. Huyu Yesu ni mwema kwetu.
Asante, najua umebarikiwa na wimbo huu wa Kyala Nunu, na wakati huu sasa tunaenda kuendelea na kipindi chetu. Leo tutaendelea na kipengele cha 9, na ni muhimu kufahamu kwamba ufalme wa Mungu ni swala mtambuka, ni mfumo mtambuka, ni kitu ambacho kina mapana makubwa sana kukielezea. Kwa hiyo tunafahamu kwa sehemu, katika lile unalofahamu ongeza na hili, na lile ambalo utatamani kushare na mimi, basi unakaribishwa kushare na mimi kupitia mitandao ya kijamii, kwenye namba ambazo nitakuwa nimekutumia hapo. Lakini usisite ku like na ku comment na kushare kwenye hii website. Utaona pale kuna sehemu ya kucomment, lakini pia utaona kuna sehemu ya kushare. Unaweza kushare kwenye Facebook na Twitter na maeneo mengine kupitia akaunti yako. Okay, tuendelee. Namba 9 inazungumzia swala la mpango wa Mungu la kumnyang'anya shetani ile mamlaka ambayo shetani aliichukua kwa hila kutoka kwa Adam na Hawa. Namba 10 inaonyesha jinsi ambavyo Mungu alifanyika mwili ili aweze kurejesha mamlaka hiyo kwa njia halali. Kwa nini? Kwa sababu kile kitendo cha Adam na Hawa kukosa mbele za Mungu kilisababisha mauti ya kiroho kuchukua nafasi katika maisha ya mwanadamu. Kwa maneno mengine, mahusiano ya mtu na Mungu yalikufa completely. Kwa hiyo kwa kuwa alipoteza ile nafasi, ilibidi Mungu atumie njia iliyo sahihi ile ile ya kurejesha ile nafasi kupitia kifo, kwa sababu kwa kukosa mwanadamu alikufa. Ili kurudisha nafasi aliyopoteza inabidi kifo kiwe ndio malipo, kwa sababu afanyie dhambi, dhambi ni uasi, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ilibidi mmoja alipe kwa njia ya kifo ili mtu awe apate uzima. Kwa Yesu ambaye hajui dhambi, ilibidi afanyike dhambi na aadhibiwe sehemu yetu ili kwamba sisi tupate uzima. Kwa hiyo namba 10 inaonyesha jinsi ambavyo Mungu aliamua kufanya mpango wa kumwokoa mwanadamu kutoka kwenye mikono ya adui shetani, kutoka kwenye utumwa wa adui shetani, utumwa wa dhambi, na kumpa haki ya kuwa mtoto wake au watoto wake. Kwa hiyo toka zamani, namba 11 inaonyesha jinsi ambavyo Mungu alikuwa anazungumza kupitia vinywa vya manabii. Na hata ukisoma kwenye kitabu cha Ibrania 11 mstari, Ibrania sura ya kwanza, kumradhi, sura ya kwanza, utaona jinsi ambavyo Biblia inaonyesha kwamba hapo zamani Mungu alisema nasi kupitia manabii kwa njia nyingi na kwa namna nyingi. Mwisho wa siku hizi amesema nasi kupitia mwana ambaye amemweka kuwa mrithi wa yote, ambaye kwa yeye pia aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo kupitia zamani Mungu alisema nasi, na neno kusema nasi pale tunaona kwamba ina maana Mungu alikuwa anatamka. Lakini tufahamu kwamba Yesu Kristo ndiye neno. Yesu Kristo ndiye sauti ya Mungu. Kwa hiyo toka zamani Mungu alisema nasi kupitia mwanae ndani ya vinywa vya manabii. Kwa maneno mengine, sehemu ya 11 tunapotaka kuzungumzia ufalme wa Mungu lazima tufahamu kwamba ili kurejesha ufalme na utawala wa Mungu duniani, Mungu aliendelea kukili na kutamka na kutamka na kutamka kupitia manabii kwa habari ya ujio wake kwa njia halali, ili amdhibiti shetani kwa njia halali, amshinde kwa njia halali, achukue mamlaka kwa njia halali, aturejeshee mamlaka yetu kwa njia halali, na sisi tutawale kwa njia halali, kwa kuwa yeye ni Mungu wa haki na kiti chake kimejaa haki na kweli na hukumu. Kwa hiyo Mungu alifanya kwa njia ya haki ili kuturudishia nafasi yetu. Lakini ni nani angesemea haya mambo? Aliyasemea kupitia vinywa vya nabii, lakini alikuwa ni Mungu mwenyewe akisema. Kwa hiyo kwa maneno mengine tunaweza kusema kwamba Yesu alikuwa akisema kwa habari zake yeye mwenyewe kupitia vinywa vya manabii, Vinywa vya wafalme toka zamani. Ukisoma habari za Daudi, nyimbo, baadhi ya maneno ya Daudi, unakuta Daudi anabeba nafasi ya Masihi akitamka yale maneno. Kwa unakuta maneno mengi alikuwa akitamka, lakini kumbe ni Roho wa Yesu, Roho wa Kristo alikuwa ndani yake akinena yale mambo ambayo Yesu mwenyewe atakuja kuyaishi kipindi chake cha uwepo katika mwili hapa duniani. Namba 12 inaonyesha kwamba kama manabii walinena habari za ujio wake Yesu kupitia manabii hapo zamani katika vinywa vyao na kuwaonesha yatakayokuja, hivyo manabii waliyashauku yatokee kama manabii walivyonena hapo zamani kwa habari ya ujio wake Yesu Kristo. Walikuwa na shauku kubwa yatokee. Kwa maneno mengine, katika sehemu ya 12 inaonyesha kwamba Mungu alikuwa anawafunulia baadhi ya mambo ambayo yatatokea. Kwa mfano, Isaya anaona jinsi ambavyo walimchubua, jinsi walivyomtesa, jinsi walivyomfanyia mambo ya ajabu. Umeona, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Kwa unaangalia jinsi ambavyo alikuwa akizungumza na nyakati zetu, lakini kupitia manabii nyakati hizo. Na hao manabii walitamani hizo nyakati zije haraka, na wanatamani hizo nyakati wangekuwepo, lakini hawakuwepo. Umeona? Kwa hiyo wengi walitazamia nyakati hizo, na hata wakati wa ujio wa Yesu walishangaa kuona kwamba nyakati zimetimia katika kipindi ambacho hawakutarajia, lakini nyakati zishaandikwa. Ndio maana Herode akaanza kusema, tafuteni na kuangalia ni wapi huyu mfalme atazaliwa. Yamkini ni kweli mambo yameshatokea, mambo ambayo yalitabiriwa toka zamani. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo watu wa zamani walishauku kuyaona mambo haya ambayo.
This is dedication song to my pastor Cletus Tukai as missionary and appreciation to his work in the body of Christ. But also I want you all to understand that we need the guide of God in our lives so that we can reach where God has purposed us to be. Yes, we need the God of God in our lives. Ebu mwambie Bwana, niongoze katika safari yangu. Bila msaada wako Mungu siwezi jambo lolote. Nahitaji kufika kule ulikonikusudia. Hivyo nasi unishike mkono, uwe mwangaza wa njia zangu. Mwambie Bwana, niongoze katika safari hii ya maisha. Ndio Bwana. Niongoze Bwana Mungu, ni msafiri chini, ni mnyonge, nguvu sina, nishike mkononi. Mkate wa mbinguni, nilishe siku zote, nilishe siku zote. Mkate wa mbinguni, nilishe siku zote, nilishe siku zote. Kijito cha maji mema kitokacho mwamba